Ushirika, ushiriki na umisionari.
Tunamshukuru Mungu kuwepo katika hija hii, lakini yote kama wananyumba aminifu, kama alivyoeleza baba kuhusu wanafamilia, tunatamani wote kuwa na furaha, amani na upendo katika maisha yetu.
Na kwa kuwa hija ni ya wanafamilia, ina maana baba, mama na watoto. Kwa mfano wa ile ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu, tutakuwa na mada juu ya wanafamilia, tunatembeaje katika hija ya safari kuelekea mbinguni. Mimi naitwa Pasco Maziku, mume wa Melania.
Nami naitwa Melan John Maziku, mke wa Pasco. Lakini pia wako wale ambao wanaenda mbali zaidi, wanaona kwamba katika kanisa Katoliki au ile ulinzi tunaousema ndani ya kanisa Katoliki haupo, vile vitu ambavyo vinaweza kutusaidia yetu sisi tumekuwa mazezeta kwa sababu tunataka kuombewa tu. Tunaambiwa omba, tafuta, pisha hodi, utafanikiwa. Lakini watu wengi sasa hivi tukikatishwa haya masakramenti, tukikatishwa tamaa, lakini wapo wengi tunataka kuwekewa mikono, na mbali zaidi au mbaya zaidi anatoka nje ya imani yake. Wengi tunayumbishwa.
Unaambiwa njoni kuombee. Huu uvivu wa kuomba mwenyewe umetoka wapi? Kiasi kwamba kuna kundi kubwa Wakatoliki wengi na wenyewe wameingia kwenye mkumbo huo wa kutaka kuombewa. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alituelekeza nini? Ukisoma kwenye somo la Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10, Bwana wetu Yesu Kristo anasema yeye ni mzabibu wa kweli na sisi tu matawi. Anasema tawi likikwanyuka likatoka kwenye shina litapata wapi kuzaa? Lakini tunapokuwa kwenye shina tunakuwa ndani ya Kristo, naye amesema mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yenu, ombeni chochote. Anasema ombeni, hasemi ombeweni. Mwambie jirani yako ombeni. Sasa huu uvivu wa kuombewa unatoka wapi? Kwenye Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 5, Bwana wetu Yesu Kristo anasema bila mimi hamwezi lolote. Aya 7 mpaka ya 10 amesisitiza tunatakiwa tu kukaa ndani yake na yeye akae ndani yetu, ndipo unaweza kaomba chochote. Tena amesema omba chochote na yeye atakupatia. Lakini wengi tumeondoka huko kwa sababu hatuijui imani Katoliki. Hatuijui imani Katoliki na hatuwezi hata kuitetea.
Hatuwezi kuitetea kwa sababu tunaambiwa wote wale waliobatizwa tunashiriki ofisi tatu za Kristo. Wewe ni nabii, wewe ni kuhani, lakini wewe pia ni mfalme. Sasa ulivyobatizwa ulipakwa mafuta kwenye paji la uso, kwenye masikio, kwenye kinywa, lakini hata kwenye kifua. Lakini kati yetu wako ambao wanaenda kutafuta mafuta, na isitoshe yawezekana hata kuna wamojawapo kwenye pochi zao wako wana mafuta walionunua huko.
Maanake kule kuna mafuta ya kukanyaga, mafuta ya kujipaka, yako ya kunywa, mengine kulaza kwenye mchago, mengine ya kutembeza kwenye pochi. Yaani yako mafuta mengi tu. Na sasa Wakatoliki wengi wanaanza kwenda kwa wakifikiri kwamba huko ndiko kwenye njia salama. Unajidanganya. Imani yetu Katoliki inatupa fursa kwa sababu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ndio mwenye mamlaka yote hapa duniani. Amesema mamlaka yote mbinguni na duniani. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi ya 20, akasema sasa nawapa mamlaka, nendeni mkawafanye watu wao wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ubatizo ndio sakramenti ya kwanza ambayo ndio mlango wa maisha ya Kikristo, ndio mlango wa sakramenti hizi zingine. Na kuna hizi sakramenti tatu muhimu kabisa ambazo kwazo ndio tunafanywa kuwa Wakristo wa Katoliki wakamilifu: ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Sasa hizi sakramenti hizi tatu, kuna wengine wanaziona na zenyewe bado hazitoshi. Kwa hiyo unakuta anaweza kaamua kwenda huko kumwagiwa maji, anaambiwa anabatizwa maji mengi. Wengine wanaingizwa kwenye vidimbwi, wengine wanaingizwa kwenye mapipa makubwa, wengine kwenye mito, wengine sijui kwenye mabwawa gani. Eti anatoka huko kwenye ubatizo alioupata, ambao amebatizwa katika kanisa Katoliki, anaambiwa huu ubatizo hautoshi, njoo huku na maji mengi. Kwani ubatizo kazi yake nini? Ubatizo unavua utu wa kale, unavaa utu upya.
Wakolosai sura ya 2 na sura ya 3 inatuambia huyu aliyebatizwa ni kama amezikwa pamoja na Kristo akafufuka pamoja naye. Sasa huyu mbatizwa si tu kwamba amevua utu wa kale na kuvaa utu upya, lakini huyu ndio ameandikishwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na anapoandikishwa kuwa mwanafunzi wa Yesu tayari amefanyika kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Kwa hiyo hizi sakramenti ya ubatizo inamfanya mtu pia kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Anakuwa mwana kanisa, anakuwa wa Kristo, anakuwa ni Mkristo. Injili ya Yohani sura ya 1 aya 12 hadi ya 14, wote waliompokea walifanyika kuwa wana.
Lakini tukipata sakramenti ya kipaimara, ina maana sisi tunafanywa kuwa askari kamili wa Yesu. Sasa ndani ya kanisa sasa hivi wengi tumekuwa sio askari kamili. Wengi tunapigika. Na mara nyingi tunaambiwa anapopigwa kiongozi lazima na kondoo. Sasa wamama wengi sasa hivi ndio tunayumba huko, tunapigika. Tuangalie kizazi chetu huku nyuma kitakuwaje? Je, sisi ni askari kamili wa Yesu? Sijui kwa hapa Mwanza, kwa wale wana Mwanza waliotoka hapa, ila sisi kwa wana Dar es Salaam nadhani wenzangu pale wataniunga mkono, kuna chimbuko ya vikanisa vingi sana, vingi sana. Na asiyejua kusimama vizuri na Kristu lazima atayumba, kwa sababu tunaambiwa changamoto zipo ndani ya maisha na zipo ili zitujenge. Sasa wewe unakimbiaje changamoto? Utasimamaje imara kama usipopata changamoto? Simama na kile kiapo ambacho umepata cha kipaimara, kuonekana kama wewe kweli ni askari kamili wa Yesu. Hata anayekuja kukupiga lakini anakukuta wewe ukamili unawaka kiasi cha kwamba anakimbia.
Kipaimara kinathibitisha ubatizo wako. Kwa hiyo kipaimara, mtu aliyepata kipaimara amethibitishwa kwa ubatizo wake. Kwa hiyo amekuwa ni askari, na huyo askari anajua anapigana vita gani? Ni vita ya kiroho. Maana tunaambiwa vita yetu sio kati ya mtu na mtu, sio vita yako wewe na mmeo, wewe na mkeo, wewe na rafiki yako, wewe na mwanakwaya mwenzako, au wewe na Melania wako. Hapana, vita yetu ni kati yetu na Ibilisi. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18 tunaambiwa maana vita vyetu sio kati ya nyama, vita vya mtu na mtu, ila ni kati yetu na Ibilisi. Hivyo tunatakiwa kuvaa silaha za kiroho. Ameorodhesha silaha za kiroho pale, ikiwemo neno la Mungu, maisha ya imani, maisha ya sakramenti na kadhalika. Kwa hiyo kujifunga, kusimama kidete, ndio maana Melania anasisitiza swala la kusimama imara katika imani ni jambo muhimu kabisa. Sasa katika hija hii tunaamini kabisa wewe uliyefika siku hii ya leo utaondoka huko imara, na leo utaanza kujua umuhimu wa kuvua viatu. Kuna sakramenti mbili za uponyaji, huwa tunaongeza na ya tatu ambayo ni Ekaristi Takatifu, sakramenti ya mpako wa wagonjwa na sakramenti ya kitubio. Lakini kwani baada ya ubatizo, ukishabatizwa wewe umefanywa kuwa nuru nyingine, maana umefanyika kuwa Kristo mwingine, umevua utu wa kale, umefanywa kanisa la nyumbani, Ecclesia Domestica. Mwambie jirani yako Ecclesia Domestica.
Ecclesia Domestica.
Kwenye mafundisho rasmi ya kanisa, kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki namba 1655 mpaka 1658 tunaambiwa familia ni kanisa la nyumbani. Familia ndio chuo cha sala, chuo cha imani, chuo cha upendo.
Lakini pia kanisa, familia ndimo lilimo chimbuko la miito mbalimbali. Sasa kama miito yetu ndani ya familia hatujui namna gani ya kulea. Mimi ni mwanafamilia, lakini nitegemee ndani ya familia yangu ndimo kutakapozaliwa watawa wa kike au wa kiume, lakini kutazaliwa mapadri na wanafamilia wazuri. Sasa kama sisi hatuishi wito wetu vizuri, ni lazima hata wale wanaotaka kutuiga kwanza tutawafanya waogope, pili hawataingia kabisa, na tatu hata wakiingia watakuwa wamoja ambao ni wachakachuaji. Kwa hiyo tunapaswa kuzilinda familia zetu kama chimbuko lililo zuri ili tuweze kutoa yaliyo mazuri.
Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa tunaumwa, tunahitaji uponyaji, na uponyaji ndio umo ndani ya hizi sakramenti, ikiwemo sakramenti ya kitubio. Tutaiongea leo sakramenti ya kitubio kwa undani kidogo, ili wote tuliofika hapa tuseme leo ndio siku kwamba ukisikia sauti hii leo usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mwambie jirani yako, ukisikia sauti hii leo usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Ukisikia
Kwenye somo la waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya 7 hadi ya 8 inasema kwamba leo ukisikia sauti basi usifanye moyo kuwa mgumu kama wale wazee wa Meriba ambao walimkasirisha Mungu, akasema hata mbinguni hawataingia, lakini akasema mtu akitubu basi anaweza akapata nafasi ya kuweza kuingia mbinguni. Kuna sakramenti za utumishi, sakramenti za huduma, ni sakramenti za wazima pia, sakramenti ya ndoa na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii zinafanya hizi sakramenti 7. Katika nyumba aminifu tunasema ni dirisha la nyumba.
Kama lilivyo dirisha la nyumba zetu za kawaida, tukivuta taswira ya nyumba za kawaida, dirisha kazi yake ni kuleta hewa nzuri na kutoa hewa chafu.
Hewa nzuri ni uwepo wa Roho Mtakatifu, na kutoa hewa chafu ni kutoa aina zote za dhambi, ziwe dhambi nyepesi, ziwe dhambi za mauti, zote ziondoke, kadiri ya waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 5 aya 15 hadi ya 17. Kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti. Hizi zote zikitoka, ina maana unatoa hewa chafu, unaingiza hewa nzuri, uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini unaingiza pia nuru. Na tunaambiwa nuru ni nani? Nuru ni Kristo mwenyewe.
Sasa wengi wetu sasa hivi ndani ya familia zetu tumekuwa tunafunga madirisha kiasi kwamba wapo wengi ambao wanapigika kwa maradhi, lakini wapo wengi ambao wengine wanaamua kwenda kupumulia nje, hata ni kwenye matuta ya viazi. Anaacha nyumbani kwake kochi zuri, lakini anaamua kwenda kutafuta mchepuko akitumaini kwamba ndimo faraja ilimo. Lakini tunamwambia kwamba huko kote bado anatangatanga na njia. Lakini wengine pia hawafahamu, mwingine yupo yupo tu, amepata sakramenti hizi zote, hajui namna gani ya kuziishi. Tunapopata Ekaristi Takatifu, unapopata ubatizo Ekaristi Takatifu, lakini unapopata pia kitubio ili kuweza kuzipata zile zote, unapaswa kuendelea kufanya maungamo yako vizuri kila wakati. Sasa katika jamii zetu sasa hivi tunadanganywa na kiasi cha kwamba tunapelekwa mbali na imani yetu, kwamba tunavyoenda kuungama kwa padri tunaungama kwa mwanadamu tu, kiasi kwamba mtu anaona mimi sasa hivi siungami, au nikiungama leo kesho ngoja niweke kiporo, kwa sababu yawezekana huyu padri sasa atanizoea. Kwa hiyo tunataka tuone umuhimu wa sakramenti hii ili wote tuweze kuifuata, na ile tunayosema kwamba tuvue kiatu, basi tuweze kujua ni kwa nafasi gani.
Tutaongea juu ya dhambi. Huwezi kuongea juu ya sakramenti, yani ya maondoleo ya dhambi. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 6 imetupa mafunuo juu ya dhambi. Anasema dhambi ni uasi. Dhambi ni kumwacha Mungu kwa kila sababu. Dhambi ni kukaa mbali na Mungu. Na ndiyo maana kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti. Hizi zote inabidi ziondoke. Sasa dhambi ya mauti ni ipi? Dhambi ya mauti ni hii dhambi ambayo mtu anaifanya kwa kusudi. Kwanza kwa uelewa wote, haya ni mafundisho rasmi ya kanisa. Kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha kwamba kuna watu anaamua kufanya dhambi kusudi kabisa. Anajua hii ni dhambi, Mungu hapendi, hata wazazi hawapendi, na majirani hawapendi, hata rafiki zangu ukiniona natenda hii dhambi wataniambia, "Ee bwana, hii dhambi acha," lakini mimi naamua kuitenda. Imeandikwa kwenye somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 26 hadi ya 28 inasema hivi: na mtu akiendelea kutenda dhambi kusudi, baada ya kuwa ameshaujua ukweli kwamba hii ni dhambi na akaendelea kuitenda, anasema sasa huyo hakuna tena hata sadaka ya kutolea, ni yeye ni kufanya tu mazoezi ya kujiandaa kwenda kwenye moto wa jehanamu. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao?
Wewe ni mmoja wao.
Yaani unajiandaa tu kwenda jehanamu. Ina maana kama wewe upo unajiandaa tu kwenda jehanamu, huna haja sasa ya kuanza kufaidi. Wanateolojia wanatuambia kuna maisha ya kieskatolojia. Maisha ya kieskatolojia ni maisha ya kuanza kuionja mbingu mbingu ukiwa hapa. Sasa mwenzetu, kama wewe umekumbatia dhambi ya mauti na unajiandaa tu kwenda jehanamu, kama wewe unaishi na mwanaume, kwa mfano wale wenzetu wanaishi na mwanaume bila ndoa, eh?
Yaani wanaishi uzinzi sugu.
Yaani unaweza ukaupunguza makali, uzinzi endelevu. Yaani wale Wale wanaoishi uzinzi endelevu, maana ukisema uzinzi sugu ni kali sana. Uzinzi endelevu ina maana akiamka anazini, akilala anazini, akienda kutembea anazini, yani yeye anaendelea tu. Wewe hapo ujue hujiandai na maisha ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe muite yule bwana yako, maana ni bwana yako sio mume wako. Wakati unapopika chakula, si wewe unachemsha, kina mama unachemsha maji ya moto. Alafu baadaye unachota kidogo unaweka pembeni ili ukiwa mkavu kidogo utapunguza ili kulainisha. Sasa yale maji ya moto ukiweka pembeni, muite yule bwana. Eh, bwana njoo. Anasema vipi tena mama nani? Anasema we njoo tu. Alafu akija unachukua ile ya moto unamwagia miguuni, wakisema mama. Vipi? Unamwambia sasa kwani nini hapa kuna raha gani? Sisi tunajiandaa tu kwenda motoni.
Na katika hili labda tu tukisoma Mithali sura ya 6 aya ya 32 inatuambia azinie na mwanamme, azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mithali sura ya 6 aya 32, Melania anatuambia azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo hata ukiendelea na uzinzi endelevu, kila mara mwenzako akija I love you, mwambie I love you, lakini ujue mwenzangu akili hatuna. Kwa nini? Kwa sababu tunakumbatia dhambi hii ni dhambi ya mauti. Na Bwana wetu Yesu Kristu mwenyewe amesema kwenye Injili ya Luka, bado tuko mwaka C, tunaambiwa Injili ya Luka sura ya 12 aya 47 hadi 48 inasema hivi: na mtumwa yule anayejua ambalo bwana wake anamtaka alitende, lile jema apaswa kutenda, na yeye halitendi, atapigwa sana.
Na tunaambiwa hakuna dhambi ambayo yenye kuonewa huruma, kwa sababu mwisho wa siku lazima ufunge jiwe utupe,
Kwa maana wapo, anasema ni bora, Melania anavyosema, anasema ni bora basi angekuwa hata hajui kabisa akatenda dhambi, hiyo dhambi atapigwa kidogo, lakini anajua halafu anatenda ile dhambi atapigwa sana. Na huyo anayemkosesha mwenzake, hawa wadogo, anasema wanaomwamini Kristo, nani, mshahara wa dhambi haujabadilika.
ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Sasa Bwana wetu Yesu Kristo kaongeza, acha hii Warumi sura ya 6 aya 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu amesema huyu anayemkosesha mwingine akatenda dhambi, adhabu yake ni ya kufungiwa jiwe shingoni, anatoswa baharini, yani hata na maiti isielee kabisa. Nyinyi mko ziwani hapa, walau mnaweza kaelewa. Yani akitoswa kule na shingo, yani na jiwe, ina maana haiwezi kuelea ile maiti.
Na jiwe.
Ameyasema haya Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Marko sura ya 9 aya 42 hadi 45. Kwa hiyo kikubwa ni kuamua kuacha dhambi. Na kwa kuwa Mungu ni wa milele, dhambi ukiitenda iwe nyepesi iwe ya mauti, huwa inakuwa ya milele kwa Mungu. Inakuwa ya milele hivyo hivyo na wepesi wake, lakini inakuwa ya milele na umauti wake. Sasa dhambi ya mauti huwa inampoteza kabisa mtu kiasi kwamba anapoteza neema ya utakaso. Kwa hiyo kurudia inabidi apate neema, apate maondoleo ya dhambi ili hata ule msamaha na ile adhabu ya ile dhambi iweze kuondolewa. Ndio maana tunaalikwa kufanya maungamo mazuri, maungamo mazuri ili upate maondoleo ya dhambi. Na tusidanganywe. Yeyote aliyoko hapa asidanganywe kwamba mtu unaweza kaondolewa dhambi juu kwa juu. Kama hiyo anavyosema, unajua imeandikwa Injili ya Mathayo, Melania. Wanasema Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 8 imesema wewe Mungu aonaye sirini atakujazi.
Sura ya 6 atakujaza.
Kwa hiyo wewe mtoto wa kike wa kiume, ingia chumbani kwako, lia, mwambie Mwenyezi Mungu, nimekukosea, nimezini, nimechepuka mara 8, nimeiba mimi muongo, nani na hakika kabisa Mwenyezi Mungu inakuudhi. Kwa hiyo nisamee Mungu wangu, inaumiza kwa kweli. Haleluya! Halafu nasema amen. Halafu natoka kama ni vimachozi unajifuta. Dhambi hazijaondoka. Kuna hatua 5 na ya 6 muhimu kabisa za maondoleo ya dhambi. Kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, tunaambiwa hatua ya kwanza ni kama ilivyokuwa ya mwana mpotevu.
Ukisoma Injili ya Luka sura ya 15 aya 12 hadi ya 32, mwana mpotevu ilikuwaje? Alipokuwa anaishi maisha ya huko, anaishi maisha ya michepuko, na inawezekana kabisa naye alikuwa na uzinzi sugu.
Yawezekana na yeye alikuwa na uzinzi sugu.
Sasa si huko huko, unaona. Kwa hiyo inawezekana kabisa naye alikuwa anaishi tu hivyo na nini. Sasa anasema when he came to senses, alipozingatia moyoni akasema, kwa nini nateseka huku? Inawezekana ni kwa sababu ya dhambi nilizotenda. Nateseka, natamani hata kujishibisha na maganda ya nguruwe. Akasema sasa nitaondoka. Kwa hiyo hapo tayari ni hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuona uchungu moyoni, kuona ubaya wa dhambi, kwamba inawezekana dhambi ndio imekufanya huna amani, unaumwa umwa, pengine sijui maisha hayaendi, biashara haziendi. Wewe unaweka hapo, umekaanga chapati zako, umeweka tena ni chache tu, labda 10, hazinunuliwi, mwenzako anazo 40, zinanunuliwa zinaisha, zako mpaka zinakauka, zinakuwa kama ngozi ya mbuzi, lakini hazinunuliwi. Pengine inawezekana kwa sababu ya dhambi zako. Inawezekana kabisa wewe unasema wachumba kila akija wao wanapita tu wanaondoka, wachumba wakija wanapita wanaondoka, huolewi. Kwa nini sione inawezekana ni kwa sababu ya dhambi? Wewe unaona maisha yaendi, biashara ziendi, pesa hakuna, unaona. Sio tu kwamba ajira hakuna, hata hizo kujiajiri kwenyewe ni shida. Inawezekana ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hapo unawaza, unatubu, unaumia moyoni, hata kama ukilia bado dhambi hazijaondoka. Ni hatua tu ya kwanza ya kuona ubaya wa dhambi. Hatua ya pili ni ya kuamua kuondoka kwenye dhambi.
Tunaambiwa hatua ya pili ni ya kuamua kuondoka kwenye dhambi, kwa sababu unapowaza lazima ufikie maamuzi. Ukiweza kufikia maamuzi utapiga hatua nyingine, lakini unaweza ukawaza ukabweteka usiamue kufikia maamuzi, dhambi bado hazijaondoka. Na wengi wetu ndio hapo tunapofikia kwenye hatua hii tunaambiwa dhambi zimeondoka, tunajidanganya.
Na tunajidanganya kwa sababu kuna wengine mpaka hata wanamshirikisha Mungu kwamba lakini Mungu mwenyewe anajua. Mimi kwa mfano labda mimi ni mjane, Mungu mwenyewe alimchukua mme wangu, unaona. Sasa nafanyaje? Wakati mwingine nilikuwa nimezoea kuishi na mwanaume, nikijisikia hali ya baridi baridi nifanyeje? Mungu mwenyewe tu, yani atanisamehe tu. Kwa hiyo naamua nachepuka. Kwa hiyo nabariki kwamba na Mungu mwenyewe hata yeye mwenyewe hata eti hivi hata na Mungu mwenyewe angekuja na yeye mwenyewe angefanyaje?
Lakini hatua ya tatu,
Hatua ya tatu, muombe Mungu Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kuungama, ujasiri wa kuondoka hata kwenye ile dhambi. Umeshagundua dhambi ni mbaya, nataka kuamua kuondoka, unapata nguvu wapi? Maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema atakapowajia Roho Mtakatifu mtapata nguvu. Injili ya Mathayo sura ya 24, Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8 mpaka ya 10, kwamba mtakapopata ile nguvu ndipo mtaweza kuondoka na kwenda kuhubiri habari njema, kufanya kazi kama mashuhuda ya Kristo. Kwa hiyo ili uipate hiyo nguvu ya kuweza hata kutafakari hizo dhambi, kupembua dhambi. Je, umevunja amri gani ya Mungu? Amri gani ya kanisa? Sheria gani zingine labda za nchi, labda miongozo, hata sera mbalimbali, hata za vijiweni za kwenye vikoba. Kuna miongozo mbalimbali tunapeana, lakini umevunja ipi ambayo inabidi ukaiungame?
Na katika hii hatua ya tatu ndio pale tunaambiwa hata kama unaona hii dhambi ninaweza nikaisahau, andika. Yaani unaruhusiwa kabisa kuchukua hata kama ni daftari ukaandika dhambi zako zote, ili ukifika kwenye kiungamio tuepuke ile ya kusema naungama na nilizozisahau.
Maana kuna wengine amezoea anasema hizi dhambi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikiziungama sijui padre atanionaje. Maana huwa ameshanizoea. Sasa nikimwambia na hizi sijui atanionaje. Kwa hiyo akifika anamwambia padri, padri naungama na nilizozisahau, eti na hizi ziunganishwe ndani kwa ndani. Lakini anazijua kabisa, anazikumbuka.
Tunaambiwa sasa hivi tujenge taswira ya kukumbuka dhambi zote ili uungame kila kitu. Kwa sababu ukisema naungama na zile nilizozisahau, inapofika kipindi cha malipizi, yale malipizi yako hayawezi kuwa kamili, kwa sababu kama ulisema unaumwa kichwa, lakini kumbe wewe unaumwa kichwa na tumbo, ina maana ukisema unaumwa kichwa utapewa dozi ya kichwa tu, ndio ile naungama na nilizozisahau. Lakini kama ukiungama zote, yani ukisema naumwa kichwa na tumbo, utapewa dawa ya tumbo na kichwa,
na ndio unaweza ukapona. Kwa nini tusiseme tena kuanzia leo Kwamba naungama na hizo zisahau. Ni kama na mtoto mdogo kama huyu. Hivi kwa mfano bwanao akija anakimbia, mama, mama au baba, baba nisamee, nisamee baba, analia. Unamuuliza, mwanangu nikusamee nini? Alafu anasema nimesahau. Utamsamee nini? Sasa hicho umeona kama kichekesho, mtoto anamwambia mama yake, mama nimesahau. Anambia sasa mwanangu nikusamee nini? Anasema nimesahau. Ndivyo tunavyofanya sisi watu wazima. Unaenda kwa padri, padri naungama dhambi zangu, nilizini sijui mara 43, alafu nikaua, nikafanyaje na nini na nini na nini, lakini naungama na nilizozisahau. Sasa hizi ulizozisahau mimi nitazijuaje?
Au wengine wanaweka tungo tata, baba niliteleza. Uliteleza, yeye anajua labda sasa atakuuliza kwani kwenye kuteleza kuna ubaya gani?
Uliteleza. Tena anaweza kuambia pole, si uliteleza.
Ehe. Kwa hiyo tunapaswa kuungama dhambi zetu waziwazi.
Ungama dhambi zako waziwazi. Mzaburi, ukisoma Zaburi ya 32 aya kwanza hadi ya 11 inasema, nitaziungama dhambi zangu, nitayakiri makosa yangu waziwazi, maana niliponyamaza hata mifupa ya mwili wangu ilichakaa. Kwa hiyo tunabidi kwenda kukiri, kuungama waziwazi. Na hii unahitaji nguvu, unahitaji ujasiri, unahitaji Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe akusaidie, kwa sababu kuna mapaji 7: hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Nguvu mojawapo hii ni ya kuamua kutenda mema. Unahitaji hiyo nguvu, vinginevyo inakuwa ngumu kabisa. Hatua ya 4 ni ya msamaha.
Tunapaswa tunapotaka kwenda kufanya maungamo yetu tuanze kuombana msamaha. Kwa hiyo kama ni mimi nimuombe mwenzangu Pasco samahani.
Na mimi nimwambie mwenzangu Melania nisamehe.
Lakini tunapoenda kuomba msamaha kwa wenzako, yawezekana ni mume wangu, watoto, rafiki au majirani zangu. Ninapoenda kuomba msamaha nisiwaze yeye ataupokeaje. Lakini la msingi nianze na mimi kwanza kuomba msamaha kwa wengine.
Kwa nini? Kwa sababu tunaposali sala ya Baba yetu, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 9 hadi ya 14, ile aya 12 huwa tunasema utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake nini?
Na hii ina maana kwamba kama mimi nitamsamehe Pasco 20% ninavyoenda kumwomba msamaha, ina maana kwamba kadiri ya sala ya Baba yetu namlazimisha Mungu na mimi anisamehe 20%, 80% aniache nihangaike nazo.
Bwana. Kwa hiyo nikiungama nikamwambia Mungu kwamba mimi nimemsamehe Melania 50%, maana yake Mwenyezi Mungu na wewe nisamehe 50%, 50 ile nyingine acha nihangaike nayo.
Kwa hiyo la msingi tunalopaswa kwenda kuombana msamaha, tuombane msamaha. Mwambie mwenzangu Pasco,
Mwenzangu Melania 100% kwa 100.
nimekusamehe 100%, ili nami Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe 100%. Sio ile kwamba nasema nimekusamehe lakini sitokusahau.
Unajua
Haipo hiyo.
tunapotenda dhambi wanasema huwa inakuwa na maelekeo kama hivi mikono yangu, kwamba tunapotenda dhambi yoyote unawakosea unaoishi nao, mke wako, watoto, ndugu, jamaa na marafiki, lakini unamkosea pia Mungu. Kwa hiyo tunapoombana msamaha, tunaposameheana sisi ni kumalizana kwanza sisi kwa sisi kabla hatujaenda kwa Mungu. Ndio maana hata mwana mpotevu alisema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele yako, lakini pia nimekosa mbele ya Mungu. Mtume Yakobo, huyu Yakobo ambaye ni mtume wa kwanza aliyeteswa na akakubali kufa shahidi kwa kuchinjwa kabisa. Yakobo anatuandikia kwenye somo la waraka kwa Yakobo, somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya 16 hadi ya 17. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini, au ungamianeni dhambi. Maana yake inabidi kusameheana, kwa sababu kabla ya kwenda kwa Mungu, je, umemuona huyu, umemuona kama sura na mfano wa Mungu huyu mwenzako? Unaona kama umemkosea? Je, uko tayari kumsamehe? Tena hata mitume ili kidogo ilileta kama ukakasi. Bwana Yesu ameeleza haya masuala ya kusamehe, samehe wakosefu na kadhalika. Ikabidi Petro, baba yetu wa kwanza kabisa, baba mtakatifu wa kwanza, akamwendea Yesu, anamwambia Yesu, tumekuelewa Bwana mkubwa kwamba tusamehe. Sasa mimi amenikosea leo nikamsamehe, kesho nikamsamehe, kesho kutwa nikamsamehe, mtoto nikamsamehe, hata mara 7.
Akamwambia nini mara saba? Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 23. Yesu anamwambia Petro kwamba sio tu saba bali hata saba mara 70. Ni mia ngapi hiyo? 490. Kwa hiyo ya 491 unamwadhibu. Maana yake ni kwamba samehe mara nyingi iwezekanavyo kadiri ya wewe mwenyewe pia unavyohitaji kusamehewa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watu wa msamaha na tuwasamehe. Akina mama, samahani kwa kusema hilo, akina mama wengi wanaweka moyoni mazuri na mabaya na hasira na chuki. Kwa hiyo hasira, chuki, moyo wa kutosamehe, anasema sitamsamehe, sitaki hata kumuona. Uongo.
Kweli. Na katika hili wakina mama wengi tumekuwa na maumivu kwa sababu yawezekana nasema sitamsamehe, lakini ninayobeba mzigo wa maumivu ni mimi, kwa sababu naanza kujiuliza, hivi mbona sijamsamehe, nimemwonyesha dharau, lakini mwenzangu bado anadunda. Tuone kwamba katika kuombana msamaha na kumsamehe ni dawa ya maisha yetu, ni dawa ya miili yetu, ni dawa ya mioyo yetu. Wengi wetu sasa hivi tumekuwa tunabeba mizigo kiasi cha kwamba yale ninayorundika, hata kama mwenzangu ameanza kupiga hatua ya kutaka kuweka msamaha baina yangu na yeye, haiwezi kutokea. Mimi ile mizigo yangu niliyoiweka, yawezekana labda mwenzangu amepuuza. Kwa hiyo hata ninapotaka kusogea naye karibu, hii mizigo nilionayo
ni kama mawe. Yaani dhambi na hasira ulionayo na chuki ni kama mawe. Kwa hiyo unakuta hata kama ni mume wako hutaki kumsamehe au ni mkeo hutaki kumsamehe, ina maana hata mkija unataka kukutana naye, wakisema mchumu mchumu tena, yanakutana mawe.
Kwa hiyo yanavyokutana mawe, ndio maana ndoa zetu nyingi sasa hivi zimezidi kuwa tunaanza kusogezana mbali. Tumepiga hatua, hatusemezani, tumekwazana mbele, hatujaombana msamaha. Lakini mwisho wa siku naona hata kula na wewe sitaki.
Hata mimi kulala na wewe sitaki.
Mwisho wa siku kila mtu analala chumba chake, ni kwa sababu ya ile mizigo tuliyoiweka. Lakini kama nimeweka jiwe la kwanza nikajipa masaa, tunaambiwa nisiache jua likachwa nikiwa na hasira moyoni, nikianza kulitoa, kama yalikuwa mawili limebaki moja, napiga hatua. Kesho nikipiga hatua nikitoa lingine, hata ile nuru ya uso wangu itakuwa pamoja nami. Lakini ninaporundika, kwanza ninachoka mwenyewe, pili ndio ninazidi kumfukuza na kumweka mbali. Ndio hata ile nuru tuliokuwa tunasema kwenye dirisha, badala ya kuingiza, badala yake ndio anazidi kwenda kutafuta pa kupumulia nje. Tumsifu Yesu Kristo.
Unajua kuna tofauti kati ya hasira na chuki. Mtume Paulo waraka wake kwenye somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 26 hadi 28 anasema kukasirika kasirikeni, lakini msitende dhambi, msikae na hasira yenu kutwa nzima, mtampa shetani nafasi.
Kasirikeni.
Kwa nini? Kwa sababu hasira ikikaa huwa inageuka kuwa chuki. Chuki inataka kisasi, kwamba atanitambua ye, kumbe hanijui. Akina mama wanajua na nani zao zile. Unaweza kukuta akina mama, kwa mfano sisi wanafamilia, unaweza kufika tu unashangaa huku ndila kwa kimwambia si mama fulani sijui nini, anasema wewe nini mipepsi, tunashangaa na kiko kuchu, anasema yani akitaka yani kakuhurumia hata kukujibu, anakuambia kwani chakula.
Nadhani hiyo ni tungo tata, lakini tunaweza kuitafsiri tukaielewa.
Utabaki hapo. Kumbe tayari ana hasira, ana chuki, anasema huyu nitamuonesha. Alafu hapa panaweza kukuambia message sent. Ujue hapo mwenzako anashindwa, pengine hata ukiwa umelala usingizi unakona anakuangalia kingo. Yani anatamani kama angekufinyanga. Basi ujue huyo ana chuki. Na chuki sio tu mzizi wa dhambi, na yenyewe ni dhambi kwa sababu inataka kufanya hukumu na inataka kulipiza kisasi. Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza na kuendelea, amesema msihukumu, bali muwe watu wa msamaha, sameheaneni, chukulianeni mizigo. Mtume Paulo waraka wake kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5 amesema kama mwenzako akikukosea Basi nyinyi mnaoongozwa kiroho, mwendeeni basi kwa roho ya upole na unyenyekevu, msamehe, ongea naye vizuri. Maana hata Yesu mwenyewe amesema kwa Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 15 hadi ya 17, mwendee wewe na yeye peke yenu, mwambie Melania, nisamehe.
Lakini akikataa, basi tafuta mwingine kati yenu ili muweze kusemezana.
Upata tena shahidi. Ikishindikana liambie kanisa. Ikishindikana basi umfanye kuwa tu mtu wa mataifa. Mtume Paulo akaenda mbali zaidi akasema chukulianeni mizigo. Hiyo Galatia sura ya 6 aya 2 mpaka ya 4. Chukulianeni mizigo, sio tuishaneni mizigo. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wanaotwisha wenzao mizigo? Maana yake badala ya kwamba familia, tutaongea siku ya familia, kwamba familia ni mtu, ni siku, ni moja hapo, ni kwa ajili ya mema ya hawa, kufarijiana, kusaidiana kwenda mbinguni, kumwona Mungu, kuendeleza umoja na kadhalika. Sasa faraja iko wapi? Mwenzako unamkuta analia, unalia, unamwambia unalia Anamwambia na utalia sana, yani bado.
Na utalia sana.
Sasa unaona kabisa, sasa mbona huyu mimi nina maumivu, badala anipe faraja, labda aongee na mimi, kwani unalia, kwani nini kimetokea, pole, samahani, labda nimekukosea na nini. Hakuna. Wanaume anakuambia nipe, afu wewe endelea kulia. Tutaelewana huko baadaye. Sasa hayo ni na hii Melania kabla ya kwenda ile ya tano, lawama zimezidi. Tunalaumiana sana badala ya kutulizana, badala inakuwa kila kitu ni lawama, hakuna asante, hakuna kusameheana na vitu kama hivyo, ni laumu. Mzaburi, Zaburi ya 69 aya 20 anasema laumu imeuvunja moyo wangu, imeuvunja, imeuvunja moyo wangu. Hiyo ni Zaburi ya 69 aya 20, wanaopata huo mstari. Ukiwa unaongeza lawama juu ya lawama, hasira juu ya hasira, achilia mbali masimango. Wewe ukitenga tu leo ni wanyama, unaanza kumwambia mwenzako kula kwenu kuna nyama. Sasa wewe mpaka umenioa mpaka nikajua kuipika kwetu hamna nyama. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa yako mengi maudhi ambayo yanatufanya wakati mwingine tunashindwa kusamehe, kumbe tunajifungia tusiweze kuondolewa dhambi. Hatua
Hatua ya tano, tunapaswa kwenda kufanya maungamo yetu vizuri
kwa padri.
kwa padri. Ungama dhambi zako wazi wazi.
Tena ni lazima, sio ombi. Kama unataka kuondolewa dhambi zako, nenda kaungame kwa padri. Kwa nini? Ni kwa sababu ni Mungu peke yake ndiyo anasamehe dhambi. Siku moja Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anafundisha, Wakaja watu, walikuwa watu ni wengi sana. Injili ya Marko sura ya 2 aya kwanza mpaka ya 15. Yesu wakati anafundisha, walikuja jamaa fulani na mgonjwa, wamemfunga kwenye machela, alishapooza namna hii. Sasa wakaanza kuambia, jamani, tunaomba tupishe, tupite hapo katikati, tumpeleke mgonjwa wetu kwa Yesu. Watu wanasema hapishwi mtu bwana, na sisi tunaumwa bwana. Jamani, huyu amezidiwa, unaona yuko kwenye machela, anasema wapi? Wakaona isiwe tabu. Kwa hiyo walichokifanya, walitafuta fundi seremala, wakatoboa dari kama hapa, wakatoboa huko juu, alafu wakamfunga yule mgonjwa wao, wakawa wanamshusha kama ndoo ya maji, wamefunga huku kama kamba zile, wanashusha pole pole. Sasa Yesu anafundisha, mara anashangaa, anaona mtu anashuka kutoka mbinguni. Anasema Anasema alipoona imani yao, alimwambia yule aliyepooza, umesamehewa dhambi zako. Wakaanza, unaona anakufuru. Moja ya mashtaka yale, ile kesi ya mchongo, Yesu akahukumiwa. Ilikuwa hii kwamba anakufuru, kwamba huyu anajifanya ni mwana wa Mungu. Ile maana kwa sababu tunavyojua sisi ni Mungu peke yake ndio anaendelea dhambi, na sisi katika nyumba aminifu tunasema ni Mungu peke yake ndio anasamehe dhambi.
Ni Mungu peke yake ndio anayesamehe dhambi.
Na wewe mwambie jirani yako, Mungu peke yake ndio anasamehe dhambi.
Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi.
Sasa mapadri wanaingiaje?
Mapadri wamepewa nafasi ya pekee katika kuondolea dhambi. Wao ni mawakili tu.
Lakini katika hii, kwa sababu wanatokana na familia zetu, wanaweza na wao wakawa na madhaifu yao, na ndio maana tunasema kwamba mapadri wanaweza wakawa ngazi nzuri ya kupeleka waumini wengi mbinguni, lakini wao wakawa kuni nzuri motoni.
Kwa hiyo inabidi tuwaombee sana mapadri. Imeandikwa kwenye somo la waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 5 kwamba padri kwa sababu anatoka kwenye familia zetu na yeye anaweza kuwa na udhaifu wake, lakini huyu huwachukulia watu wa Mungu katika roho ya huruma. Kwa hiyo ni msambazaji wa huruma ya Mungu. Padri ni msambazaji na mgawaji wa neema. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba padri anapokuwa pale, Melania ametuambia ni wakili wa Kristo. Mtakatifu Gregory wa Nazianzen au Gregory wa Nazianzus anasema tunaposoma somo la Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 1 mpaka 53, Yesu Kristo alipotolewa hekaluni, ukianzia aya ya 12 na kuendelea, alipotolewa hekaluni alitakasa hekalu na makuhani wake, kiasi kwamba padri katika upadri wake, padri katika ukuhani wake, chochote anachokifanya ni kitakatifu. Mwambie jirani yako, padri katika ukuhani wake chochote anachokifanya ni kitakatifu. Mwambie
Padri katika ukuhani wake chochote anachokifanya ni kitakatifu.
ndiyo hivyo, isipokuwa katika ubinadamu wake. Katika ubinadamu wake anaweza kuwa na udhaifu, anatenda dhambi pia. Ndiyo maana mapadri wanaungama, maaskofu.
Maaskofu wanaungama, Baba Mtakatifu anaungama, na ndio maana tukiona, nadhani ni mwaka jana kulikuwa na klipu ya Baba Mtakatifu inasambaa kwamba anaenda kwenye maungamo.
Papa Francis alikuwa ameenda kwenye maungamo, ilizunguka sana.
Sasa linaloshangaza ni kuona mimi na wewe hatuungami tena, wengine hata cheo cha jumuiya tu hana.
Hata tu ujumbe wa kamati ya mapambo hayumo, lakini alishaacha kuungama. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao? Wewe ikiwa Baba Mtakatifu Papa Francis, kiongozi wa kanisa dunia nzima, anaungama, maaskofu wanaungama, Kardinali Pengo anaungama, askofu wetu askofu mkuu Renatus Nkwande anaungama, mapadi wote wanaungama, wewe nani mpaka ulishaacha kuungama? Hebu muulize jirani yako, wewe nani? Umeona eh? Kwa hiyo unaanza kugundua inawezekana kabisa tunachakachuliwa, wanatupiga huku mtaani, watu ambao hawaijui dini, hawaijui imani Katoliki, hawajui mafundisho na maadili ya Kikristo Kikatoliki. Hawa ndio wanatufanya tusiungame, maana wameanzisha makanisa yao, wanashindana na Kristu. Maana Kristu alipoanzisha kanisa lake, Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 mpaka 18, aliuliza hata mitume, watu wananiita mimi ni nani? Akamwambia wengine wanasema wewe ni Elia, wengine ni Yohani Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Yesu Kristu. Petro akasema wewe ni Yesu Kristo aliye hai. Akamwambia Petro, wewe ndio mwamba na juu ya kanisa nitaanzisha kanisa langu. Kwa hiyo wale wa Kristu, wale ambao wanamfuata Kristu, hawa ambao ni wanaishi maisha ya Kikatoliki, tunasema wako kwenye kanisa lililoanzishwa na Kristo mwenyewe. Makanisa mengine yanaanzishwa na watu, ndio maana yanaitwa kwa majina yao. Hatusemi vibaya juu ya makanisa mengine, lakini polepole tutaelewana tu, maana watu wako wanaanzisha, akijua vimistari viwili vitatu vya Biblia tayari naye anaanzisha la kwake. Ukianzisha kanisa lako, maana yake unashindana na Kristo. Maana Yesu aliyasema yeye mwenyewe, Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 24 hadi ya 28, kwamba watakuja makristo wa uongo, watakuja, watatumia jina langu, watafanya hata miujiza, lakini wakiwaambia yuko jangwani, msiende.
Siende.
Wakiwaambia yuko huku, msisadiki. Lakini wangapi huwa mnaenda? Wangapi mnaanza kuwasadiki? Wakati Yesu amesema, angalieni na waonya mbele, hata wateule mtakengeushwa, mtadanganywa na mtakwenda huko.
Wako wengi sasa hivi wameondoka maisha ya sakramenti, wanawafata hao wanaofundisha mafundisho ya uongo. Tena makanisa mengi mengi yameanza karne ya 15, ndio cheche za uasi zilichangamka. Makanisa makubwa makubwa mengine kama haya labda Waluteri, Waanglikani na wengine. Waluteri mwaka 1517 tarehe 31 Oktoba, padri Mkatoliki Martin Luther akaanzisha kanisa lake, akaasi, akaanzisha Uluteri. Padri Mkatoliki akaanzisha. Haya, Anglikani mwaka 1534 Mfalme Henry King, huyu mfalme wa tatu akaanzisha na yeye, eti anashindana, akamwambia Baba Mtakatifu, nataka unifutie ile ndoa ya Catherine. Baba akamwambia unafutaje ndoa? Akamwambia maanake huyu kanichosha, kanikera sana, nataka niachane naye nioe mwingine. Akamwambia hatufuti lililoandikwa aliowaunganisha Mungu
Mwanadamu
ndiyo imeshafanyika sakramenti, maana ni sheria ya kanisa. Ukisoma kwenye sheria ya kanisa, sheria kanuni nambari 1055 mpaka 1058, ndoa ya wabatizo wawili ikishafanyika sakramenti, wanasema ratum et consummatum. Ratum et consummatum. Hebu sema na wewe, ratum et consummatum.
Eratum escomatum.
Yaani hiyo ndoa ikishafanyika sakramenti ikaliwa, hata Baba Mtakatifu hawezi kuifungua. Wakimwambia huyu akasema, kumbe mnanibabaisha, basi najitoa kwenye kanisa lako. Akaanzisha Anglican. Ndio maana makanisa haya yote yanaitwa makanisa ya Kiprotestanti, yaani makanisa ya kupinga mafundisho rasmi ya kanisa Katoliki. Tunasema hivyo, hatusemi kwa ubaya, tunawapenda sana, maanake tunaenda taratibu, tutaelewana tu, tutakuwa tunashirikishana, labda na wenyewe wanaweza kaja wakamuelewa huyu Kristu wa kweli. Unaelewa? Kwa hiyo kumbe tunasema tunapoongea juu ya haya mambo mengi yanatuunganisha Wakristu wote wa madhehebu yote, kwanza neno la Mungu. Hivyo tunapokwenda kuungama kwa padri, tunaungama kwa Kristu mwenyewe. Padri pale ni wakili wake, maana padri anamtumia kama chombo chake. Wale wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ufalme wako ufike.
Kwenye mafundisho ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tunaambiwa mtu aliyezoea kuungama, anayependa kuungama mara kwa mara akiwa katika hali ya dhambi, Yesu Kristu hataruhusu afe bila kuungama. Hata kama ametumbukia huko baharini, ziwani, sijui au yuko porini karibu na wanyama huku, kuna mbuga za wanyama pia, unaelewa? Anataka kuliwa na simba, simba huyo hapa. Yesu atatokea anamwambia simba, tulia. Kawekamo. Kwa hiyo hata simba anaweza kaambiwa simba tulia, alafu anamwambia mwanae ungama. Kwa hiyo wewe utaungama dhambi zako, ukimaliza anakuondolea dhambi zako, akishamaliza anachukua roho yake, alafu anamwambia simba, haya endelea mdogo mdogo kula huo mwili, alafu yeye anaondoka na roho yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huo ndio Ukatoliki tunaouongelea, kwamba maisha ya sakramenti ni ya muhimu. Kwa hiyo unapoenda kuungama kwa padri, kaungame kwamba naungama ni Mungu mwenyewe. Na padri kwa sababu ni huduma, anakwambia padri pale atakwambia, sikilizeni vizuri leo mkienda kuungama, padri atakwambia kwa hii huduma, mamlaka niliyopewa kwa ajili ya hii huduma, Mungu mwenyewe akuondolee dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu ndio anayeondoa dhambi zetu, Mungu anayetuchukulia. Na haya mamlaka wameyapata wapi? Ukisoma kwenye somo la Injili baada ya ufufuko, Injili ya Yohani sura ya 20 aya 21 hadi 23, Bwana wetu Yesu Kristo aliwatokea mitume namna hii, akamwambia, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi nawapeleka ninyi. Kupelekwa ni misio, to be sent, kutumwa. Kwa hiyo nawapeleka ninyi muwe wamisionari, mpeleke hizi neema, mkagawe hizi baraka. Pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini aliwaambia pokeeni Roho Mtakatifu? Aliwaambia wapokee Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu ni Roho. Injili ya Yohani sura ya 4 aya 24.
Mungu ni roho na wanaomwendea lazima wamwendee katika roho na kweli. Kwa hiyo anawapa mamlaka ya kimungu. Yaani padri bila mamlaka ya kimungu hawezi kuondolea dhambi. Kwa hiyo kwa sababu amepewa mamlaka yale ya Kristo mwenyewe na ni wakili wake, ndio anakuwa na hayo mamlaka ya kuondolea dhambi. Ndio akasema pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Sasa haya mamlaka yanapeana. Mtu anaweza kumpa mamlaka hata mwanae nyumbani. Ndivyo tunavyoamini sisi, na ndio inavyopaswa na wewe uamini. Kwa mfano Melania, ukimpa mwanao mamlaka, labda mtoto yule pale,
Ndio.
mama huyo ni mwanao,
Lakini una mtoto anaitwa nani?
mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Yusta. Victor. Kwa mfano mama Victor anaweza kumpa mamlaka Victor, akamwambia Victor, naomba atakapokuja kaka Pasco na Melania uwapatie hiyo ni simu uwapatie hiyo simu. Mama Victor na simu hapo. Alafu tunatoka Pasco na Melania tunaenda kwa mama Victor, hodi, karibu, habari za hapa nzuri, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Halafu mama hayupo, baba hayupo. Victor tunamuuliza mama yuko wapi? Anasema hayupo. Anasema aisee, basi labda tutakuja siku nyingine. Victor atatuambiaje? Atatuambia subirini hapo, mama ameniagiza, amesema mkija niwapatie hii simu. Atakapotupatia ile simu, sisi tutakuwa na wasiwasi? Ye Victor anapotupatia ile simu ana wasiwasi? Haya, kwa kuwa anatupatia hiyo simu, Victor anakuwa ndo mama wa familia au ndo baba wa familia? Lakini mamlaka yale ya mama, mamlaka yale ya baba juu ya hiyo simu amemwachia. Kwa hiyo mama Victor amemwachia Victor hayo mamlaka. Hali kadhalika mapadri, Yesu alipowaachia mamlaka akamwambia mamlaka yote mbinguni na duniani, Injili ya Mathayo sura 28 aya 18, ninayo nawapatia ninyi. Anapowapa mamlaka, ina maana mamlaka yote ya kimungu anawapa. Bado amewapa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu nafsi ya tatu, sawa na Baba na Mwana. Hasa anapowapa hayo mamlaka, ina maana ni Mungu mwenyewe kupitia wale mapadri ndio wanaondolea dhambi. Na ndio maana tunasamehewa dhambi zetu. Na ukisamehewa dhambi zako unakuwa mweupe pe.
Na ukishasamehewa dhambi zako, padri atakupa malipizi. Na ndio maana awali tulisema kwamba unapoenda kuungama dhambi zako, ungama dhambi zako kikamilifu, ili anavyokupa dozi, yaani malipizi, akupe kadiri ya kile ambacho umeungama. Yawezekana ni Salamu Maria mara tatu kadiri ya dhambi ulizoungama, au ni Baba Yetu mara moja kadiri ya kile ulichokisema. Kwa hiyo tuungame dhambi zetu vizuri ili malipizi yetu pia yawe kamilifu.
Tena andika unapotafiti dhambi, weka hata kipamphlet, hata kama kadaftari kajae. Usiwe na wasiwasi kwamba padri labda atachoka. Hapana, we nenda pale, shuka ngeli, nimefanya hivi na hiki na hiki mara ngapi, kama ni kwenye msandarusi, sijui kwenye mwarobaini, sijui kwenye matuta ya viazi, we taja, eleza kila kitu, eleza kila kitu, dhambi zako zote. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zinatofautiana uzito. Maana chukulia kwa mfano kuzini. Kuna tofauti kati ya mtu amezini na ndugu yake. Kuna tofauti kati ya mwanandoa ametoka nje ya ndoa. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye si mwanandoa ameenda katenda tendo la ndoa. Dhambi zinatofautiana. Kwa hiyo unapozitaja, hao mapadri wamesomea miaka ya kutosha. Hakuna dhambi chini ya jua ambayo ni ngeni kwake.
Na tunapaswa kujua kwamba dhambi ni mapambo ya shetani,
Tena hili ni vizuri kwa tunakoelekea kumalizia, ili kwa hii sehemu ya kwanza hapo tutapumzika, ni kwamba sasa hivi watu wengi wanaingiwa na mapepo. Mapepo imekuwa kama story, kama fashion, mapepo mapepo.
kama fashion.
Na wale wa madhehebu mengine ndio wamechukulia hapo kama katurufu. Njoni kwangu nakemea mapepo katika jina la Yesu, mapepo vibwengo vimnyamkera sijui nini, out, yanatoka kweli, yanatoka. Lakini mapepo sio issue. Mwambie jirani yako, mapepo sio issue. Issue ni nini? Issue ni kinachofanya mapepo yamwingie mtu. Ndio tunarudi kwenye kanisa Katoliki peke yake, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amesema kwenye Injili ya Luka sura ya 11 aya 24 hadi ya 26 kwamba Pepo mchafu,
Pepo mchafu anapomtoka mtu hutoka na kukaa sehemu akitangatanga. Lakini lile pepo linavyotoka, ina maana pepo ni mapambo ya shetani. Linatoka linakaa sehemu linarandaranda pale. Wewe kama uko kwenye maombi utaombewa pale. Na ndio maana tunaona kwenye ibada za wenzetu kila ibada yao lazima kuwe na maombi. Kwa kanisa Katoliki hatuna hiyo. Akitoka ameombewa pale, ataanguka, atajiona amepona. Akitoka pale lile pepo limetangatanga, likikosa pa kwenda, likirudi likikutazama, likikuta yale mapambo bado yapo, yani dhambi, linasema ngoja niende nitafute wenzangu wengine saba wabaya kuliko mimi. Wanarudi wanamuingia tena. Ina maana na yule mtu hali yake inazidi kuwa mbaya.
na ndio Yesu amesema hayo. Kwa hiyo kama yalikuwa saba, ukasema ngoja tuende kwa mchungaji fulani, sasa hivi yuko mchungaji ni Yesu na tena ni wa mwisho huyu.
Wa kanisa la mwisho
Unaenda pale anakuambia amefanya vizuri kuja kwangu, mimi ndio kiboko ya mapepo hapa breki. Tena nikisema katika jina la Yesu, hata sijamaliza mapepo yote yanatoka. Mimi ndio kiboko yao. Kweli mnaenda, tunashukuru sana baba, yani yule ana upako. Mnafika kweli tena nalinga kabisa na mkono mfukoni namna hii, anakwambia katika jina la Yesu mapepo vinyamkela vibwengo sijui na nini out.
pepo litatoka kwa sababu tu amemtaja Kristu.
Kweli yanatoka.
Tunaambiwa hata yule ambaye hamwamini Kristu akitumia jina la Kristu, ni kweli pepo atatoka.
Tunakuambia hata ambaye hamfuati Kristu, hata ambaye sio Mkristu, hata kama angekuwa labda ni wa dhehebu jingine, labda ni Muislamu au mpagani au yeyote, anaweza kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Yeyote yule, hata wewe mwambie jirani yako, hata wewe unaweza kutoa mapepo. Kwa hiyo ni yeyote, kama huamini mwinjili Marko, ukisoma kwenye somo la Injili ya Marko sura ya 9 aya 38 hadi 40, mitume walienda pale Filipo na Yohani wanamwambia Yesu, Yesu, tumemkuta bwana mmoja huko ambaye si Mkristu, sio mfuasi wako wala hafatani na sisi, anatoa mapepo kwa jina lako, tukamkataza. Tukamwambia kulikoni mwenzetu, wewe sio Mkristo, huambatani na sisi, wewe humfuati Kristo, kulikoni unatumia jina lake unatoa mapepo? Yesu akamwambia hapana, msimkataze, maana kinachofanya kazi pale ni jina langu, sio utakatifu wake. Umeona eh? Na Yesu akarudia hayo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 21 mpaka 23 kwamba si kila mtu anayesema Bwana Bwana atapata uzima wa milele, ataingia mbinguni, bali ni huyu anayetenda. Kwa hiyo tunataka kuwaambia kuanzia leo, kutoa mapepo, kuombea watu sijui na nini kwa jina la Yesu sio ishu kabisa, kwa sababu yeyote anaweza kafanya, hata ambaye anajiandaa kwenda motoni. Hata mashetani yanaamini Yesu ni Bwana. Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza na kuendelea. Hata mashetani yanaamini Yesu ni Mungu, yanaamini kabisa, lakini hayafati. Kwa hiyo hata wengine,
Lakini hayawezi kutoa dhambi, hayawezi kutoa yale yanayofanya pepo lije. Ninayoweza kufanya ni kanisa Katoliki tu kupitia mapadri wake.
sakramenti ya kitubio ndiyo dawa ya mapepo. Mwambie jirani yako, sakramenti ya kitubio ndio dawa ya mapepo. Kwa namna gani? Mtu anapoenda kuungama huondoa mapambo ya shetani. Zile dhambi ndio mapambo ya shetani. Kwa hiyo zile dhambi zikiondolewa, unabaki mweupe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi yake, unabaki unang'aa. Sisi tuna rafiki zetu wengi, wengine wa madhehebu haya mengine, wanasema kabisa kwamba mapepo yanakuambia kabisa yule mtu tukimsogelea hivi anang'aa, anatuunguza macho, kwa sababu wewe unapokea Ekaristi Takatifu, unaungama dhambi zako, yaani huna habari. Mashetani yanakuja yanakuzungukia kila siku, yanakuja pale nyumbani kwako lakini husikii chochote, unaishi kwa raha mstarehe. Ni kwa sababu mapepo yale mapambo ya shetani yanaondolewa kwa sakramenti ya kitubio. Halafu unapopata ile neema na kupokea Ekaristi Takatifu unakuwa mweupe na unang'aa. Kwa hiyo shetani hawezi kukusogelea. Wengi sisi ambao wamekuja kwa mashauri, ambao pengine walikuwa na mapepo, tukiwauliza hujaungama tangu lini, ndio utasikia oh, miaka 5, miaka 10, miaka sijui mingapi, miezi 6.
Miezi 6. Tena mwingine anakaa karibu na kanisa kabisa, lakini anakwambia mimi maungamo sijafanya.
Anasema mimi sijaungama siku nyingi tu siungami. Kwani si ile wakisalisha hapa akisema Bwana uturumie na ile nakuungamia, si umo na dhambi unazitaja zinatoka.
Hazitoki. Lazima ukaungame kwa padri upate maondoleo ya dhambi. Hivyo tujiandae.
Basi tujue kwamba tujiandae, tujue kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuvua kiatu chake.
Na sasa tunahitimisha kwa kusema hivi kwamba lazima tuamini mafundisho rasmi ya kanisa, lazima tufuate na tuyaishi, kwa sababu kipimo kimojawapo cha Ukatoliki ni mtu kuishi maisha ya sakramenti, ni mtu kusikiliza kanisa. Kanisa ndio limepewa mamlaka ya kufundisha, mamlaka funzi, kutoka hapo Mwinjili Yohani sura ya 21 aya 15 hadi 17, toka Baba Mtakatifu wa kwanza mpaka hawa. Kwa hiyo unasikia tunaposikia mafundisho ya maaskofu na wasaidizi wao mapadri, tunaposoma neno la Mungu, tunasoma kutoka katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kwenye mtaguso na kadhalika, tunayapata hayo mafundisho yote, yanaweza kutuimarisha na tutakuwa weupe.
Mkusanyiko.
Hivyo jiandae na tusimame kwa mapumziko kidogo. Simama, tutawaacha kwaya itaingia. Simama, simama hapo ulipo. Kama kuna mtu alikukosea, hujawahi kumsamehe, wewe usisubiri yeye aje kukwambia nisamehe, wewe msamehe. Kwa nini? Kwa sababu unajiandalia mazingira yako kupata maondoleo ya dhambi. Kwa hiyo msamehe aliyoko hapa, msamehe aliyoko nyumbani, msamehe hata ambaye hujui yuko wapi, samehe hata kama ni marehemu. Kwa nini? Kwa sababu wewe msamaha wako, huyu Bwana wetu Yesu Kristo ana uwezo wa kuongea hata roho kwa roho. Ndio maana tunaombea hata marehemu, kwa sababu Yesu aliweza zile siku tatu, aliweza kwenda kuwafundisha wale waliokuwa wamekufa kabla yake. Kwa hiyo samehe hata huyo ambaye pengine alishakufa, mwambie nimekusamehe na mimi nataka kusamehewa na Bwana wangu nitakapoenda kwenye maungamo. Kwa nini? Kwa sababu ni sababu mojawapo ya lazima ya wewe kupata maondoleo ya dhambi. Wengi si ajabu tulishaungama hatukuondolewa dhambi, ni kwa sababu hatukuwa tayari kuwasamehe wenzetu. Samehe, samehe, samehe. Mwambie jirani yako samehe, samehe, samehe.
Samehe, samehe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tushikane mikono.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Leo mkate wetu utusamehe, samehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuombe. E Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha kwanza. Tunakuomba utuombee, tunakuomba utubariki, umtume Roho wako Mtakatifu aangaze akili na nyoyo zetu, ili haya tuliyotafakari yatusaidie kufungua mioyo, kutweka kilindini. Ina maana tufungue mioyo yetu tuweze kuifunua kwako, na katika sehemu ya maungamo tukaungame dhambi zetu zote bila kubakiza, tupate msamaha wako, ili hii hija tusitoke bure kwenye hija hii, tupate neema. Nawe Mama Maria, we ni mama wa familia bora kabisa ya mfano ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunakuomba mama utuombee. Kama ilivyokuwa kwenye harusi ya Kana, wengi tumeishiwa divai, hatuna amani, hatuna furaha, tumekata tamaa, pengine hata tuna wasiwasi hata na miito tulionayo. Tunakuomba mama utuombee kwa mwanao tupate divai mpya katika hija hii, tutoke na divai mpya kama ulivyofanya kwenye harusi ya Kana, Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 6. Wewe ulichowaambia wanafunzi, lolote atakalowaambia Yesu fanyeni. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu ili tutakayoyasikia kwenye hija hii yote tukayatende kama inavyokupendeza. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na Mwana. Tumsifu Yesu Kristo.